Sasa tunaanza kipindi kingine cha mzunguko wa kalenda yetu ya liturujia, ambapo tutasoma sana siku za Jumapili kutoka katika Injili ya Marko. Na siku ya leo Jumapili ya kwanza ya Majilio, Majilio kipindi ambacho kinatufanya sisi sote tuingie katika matumaini, amani, furaha na upendo wa kungojea kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ina mambo makuu mawili. Ya kwanza ni matayarisho yetu ya kiroho na ya kimwili ya kuadhimisha vema sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Noeli, sikukuu ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, tutakayoiadhimisha siku ya tarehe 25 ya mwezi wa Disemba. Mama Kanisa anatualika sisi sote tulio na matumaini ya kumfuasa Mwenyezi Mungu, tulio na matumaini ya kukombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, kuendelea kujikita katika mazoezi yetu ya kiroho ili kwa maisha yetu tuweze kweli kustahili kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, tuweze kustahili kumlaki mkombozi wetu mtoto Yesu atakayezaliwa siku ya Krismasi tukiwa na roho safi, na wakati huo huo tukijitayarisha kwa mwisho mkuu ambapo sisi sote kama wanadamu, kama waumbwa wa Mwenyezi Mungu, tutakuja kukutana na Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo ni mwito wa Mama Kanisa na ni mwaliko wa kila mmoja wetu kusali kwa bidii, kuongeza mazoezi yetu ya kiroho ili kipindi hiki cha neema cha Majilio kiweze kuwa na manufaa kwetu sisi. Maandiko matakatifu siku ya leo tutafakari kwa kifupi yanatuongoza wapi? Tumesikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anaongea kana kwamba jamii ile anayoiongelea ni jamii ambayo imemwasi Mwenyezi Mungu, ni jamii ambayo imegubikwa na mambo mengi yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Anatoa tahadhari kwamba kama tusipoangalia, Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutupenda, bado anaendelea kutujali, lakini ni lazima kwa upande wetu tugeuze mienendo yetu, tumfuase yeye, tumsikilize yeye na tukubali atuongoze kutupeleka huko aliko yeye. Ndio maana katika somo la pili, Paulo mtume ambaye amehubiri kwa jamii ya Wakorinto ambao hawakuwa na tofauti kubwa sana na jamii hii tuliyoisikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Paulo mtume anatueleza kimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba neema ya Mwenyezi Mungu imewafanya wawe wacha Mungu. Kwa hivyo ni mwaliko pia wa Mama Kanisa kwamba pamoja na jitihada zetu za kiroho, pamoja na bidii zetu za mazoezi ya kiroho ya kujitayarisha kwa kumpokea mtoto Yesu au sikukuu ya Krismasi tunatarajia kuisherehekea baada ya wiki 4, ni kwamba neema ya Mwenyezi Mungu inayotuokoa sisi sote, tufungue mioyo yetu ili neema hiyo iweze kufanya kazi. Waweza tu kufungua mioyo yetu endapo tunafuata mashauri ya Injili ya Marko tuliyosikia siku hii ya leo, ambaye ametueleza kujitayarisha kwa kuwa tayari kukesha, kwa kuwa tayari kuwa macho, kwa kuamka usingizini, ili Bwana mwenye nyumba atakapofika atukute tukiwa tuko macho. Mwandishi wa kitabu kimoja cha mambo ya mahubiri, padri wa Kihindi, anaeleza juu ya dhana hii ya kukesha na kuamka. Anasema haiwezekani kwa mwanadamu kuamka kama alikuwa hajalala. Sote tumekuja hapa kanisani asubuhi ya leo kwamba tulipata usingizi wa mang'amung'amu, tumepata usingizi wa namna gani, lakini sote jana usiku tulienda kulala. Sina uhakika kama wapo ambao wamekesha kwenye miziki, kwenye nini, wakaamka watokea kule wakakuja hapa. Lakini dhana nzima ya kuamka ni kwamba kulikuwa na kulala. Na dhana ya kulala ina jambo kubwa moja. Ukiwa na bahati, dhana ya kulala pia ina ndoto ndoto hivi. Kwa hiyo anatolea mfano wa kipindi cha Majilio na kuwalala alafu kaamka. Unapokuwa umelala unaweza ukaota. Ukaota kwa mfano unafukuzwa na simba, alafu ukijitahidi kujitetea tetea, ukikimbilia huku kulia unakuta kuna chui. Ukijitahidi kujitetea tetea, ukikimbilia huku kushoto unakuta kuna labda mbogo, kuna mnyama mwingine mkali. Sasa kama ulikuwa umelala na uko unaota, Unawezaje kujiokoa na hatari za hawa wanyama wakali wanaokukabili ndotoni? Namna pekee ya kukabiliana nao na kutambua kwamba haukuwa unaota ni kuamka. Ukiamka ndio unatambua kwamba kumbe yule alikuwa ni ndoto, huyu sio simba, huyu sio mbogo, huyu sio chui, huyu sio nani, ni kitu kingine. Ndugu zanguni, kwa nini tunatoa mfano huu siku ya kwanza ya Majilio? Mama Kanisa anapotualika kuamka kutoka usingizini ili Mwenyezi Mungu atukute tukikesha, anawaza mawazo ya mwaka sisi tuliokwisha kuumaliza, ambapo tumezunguka huku na kule. Yawezekana kuna mahali ambapo tulilala, na tulipolala tukaota ndoto, tukaota ndoto za kukimbia kwamba biashara yangu, tukaota ndoto za kwenda kutafuta kwenye kiwanja kile cha hapo karibu na airport, tukaota ndoto za kwenda kufanya nini, tukaota ndoto za kuwa na nyumba ndogo, tukaota ndoto. Sasa anatuambia kipindi hiki cha Majilio tuamke, tutambue kama yale yote tuliyofanya huko nyuma yalikuwa ni ndoto. Sasa uhalisia wa maisha tuone katika maisha yetu ya sasa, maisha yetu ya kila siku, kwamba sasa ninatambua kwamba sikuwa ninaota. Hata nikimwona adui najua huyu ni adui ananijia na niko macho. Nimefungua mioyo wangu, nasikiliza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu nakubali aniongoze, na hiyo ndiyo maana halisi ya Majilio. Tukifanya hivyo, ndugu zanguni, tutakuwa na haki kama haki nyingine zote tunazoimba kipindi hiki cha Majilio. Njoo kwetu Masiha, njoo utuokoe. Njoo kwetu Masiha, njoo utukomboe. Tunasali na kuomba Masiha aje katika jumuiya zetu. Tapata baadaye kadi za kipindi hiki cha Majilio ambacho kinatuonyesha haya ambayo tunaonyesha kwa namna pekee kiishara katika mishumaa iliyoko hapa mbele yetu, na kila mmoja wetu atakayepata kadi hii imsaidie katika mazoezi yake ya kiroho kutoa sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni kukuza roho zetu na kuinua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu, ili tupate kukesha na Mwenyezi Mungu siku akija au siku tukiadhimisha Christmas, wote tuwe ni watakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu.